Sasa mimi nilipowekewa zuio la kanisa kuvunjwa Dar es Salaam, tukavuja kanisa la kwanza, mke wangu ni mshuhuda, tukaliangusha, tukabeba mabati, tukaenda tukatafuta uwanja mwingine, tukaweka kanisa, tukaweka kanisa neighbor kutoka hapa kwenda kama hapo Bisenta mbele, sio Bisenta, hapo Jacaranda. Kanisa la kwanza tumezuiliwa, tumeambiwa tubomoe, tumebomoa. Alafu nimefungwa kifungo cha nje. Ni mahakama ikasema nimefungwa miezi 6, nitumike kifungo cha nje. Kila wiki nitaenda kufagia kwa mkuu wa mkoa. Tunaweza kusema kwa gavana, naenda kufagia maofisi ya gavana hapo nje. Nakumbuka mimi ni pastor, ni apostle, nina tai, nina kora, ninaenda na kifagio kufagia kwa mkuu wa mkoa. Nikavuja kanisa, nikahama. Mashetani hayakutosheka. Kule nilihamia, kule nilihama, wale waliokuwa wamenistaki wakachukua zile hati za mahakama, hukumu za mahakama, wakatoa kopi, wakanifuata kule nimehamia, wakapatia majirani, wakasema huyu tumemzuia mtaa ule na kanisa lake limepomolewa, mkimruhusu ajenge hapa hamtalala. Unganeni mwende mahakamani na mseme amevunja amri ya mahakama. Ha? Kufunga na kufungua macho, majirani 100 wakaenda mahakamani. Huyu alifukuzwa pale na amehamia hapa, na tumesikia kule hawakulala, amekuja kutusumbua hapa. Mahakama ikatoa amri nyingine. Ile ya kwanza nifungwe nje, hii ya pili ikasema nifungwe ndani na kanisa lipomolewe kabisa. Na nikimaliza kutoka ndani miezi 6, nimepewa masaa 24 nisiwe jini, nirudishwe kwetu. Ha? Kwenda mahakamani, jaji akahukumu, wewe ndio Peter Nyaga? Yes. Tulikuhukumu kifungo cha miezi 6 nje, na usifanye kosa kama lile ulifanya pale. Umeanza pahali pengine, umevuja sheria ya mahakama. Kuanzia leo mahakama imekupata na hatia, utafungwa miezi 6 ndani bila faini, na kesi yako sasa ni criminal case, kesi ya muuaji. Hakuna kulipiwa, hakuna kutolewa kwa pesa, hakuna rufaa, hakuna kustaki ndani. Ha? Askari alikuwa rafiki yangu akabadilika, akaniweka mkono hapa nje kwa gari. Kufika ndani nikafuliwa nguo yangu suti, nikavaa nguo ya mfungwa mimi hapa, nikafungwa. Nilipoenda ndani nikamuuliza Yesu, Yesu, nataka tuelewane, uko pamoja na mimi au ulimeniacha? Yesu akanitokea. Ilikuwa saa 9 ya usiku. Yesu mwenyewe akanitokea kwa mwanga mkali mbele ya wafungwa. Wafungwa wamelala, mimi sikuwa nimelala. Nikaona mwanga, nikashindwa kuutazama. Nikasikia sauti inasema, mimi ni Yesu, sijakuacha, nimekutuma huku, nimekufanya mfungwa ili ufikie wafungwa. Inuka na uangaze ndani ya gereza. Ay, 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 ay. Nikafungua kanisa ndani ya gereza hapo hapo ndani ya gereza. Asubuhi nikaanza kuhubiri. Nikasema kwanza, ngoja nijaribishe kama ni power. Nikasema watu 200 wanaume chini pa. Hey. Sasa hapa nikajua ngoma imetiki, mwanaume yuko pamoja na mimi. Sasa jana yake nilikuwa nimepepeswa Kuni. Niliingia gerezani saa 7, nikakuta wafungwa wanabeba kuni, nikaambiwa mimi kwanza nina afya nibebe kuni. Nikabebezwa kuni na unga. Halafu shetani alivyo wa ajabu, nilikuta nguo za wafungwa zimeisha. Nimekuta nguo moja imeraruka raruka na huku sehemu za siri yote imeraruka, ndio nilivaa. Halafu mimi ni pastor na nimekuja na suti. Sasa naanza kuhubiri, watu wananiona vile nilivyo. Uzuri hii jela ni ya wanaume, ina wanaume 3,000. 3,000 men. Kwa hivyo hakuna mtu anaogopa. Wanaona uso wangu na hubiri, nasema mimi si mfungwa. Yesu amenifanya mfungwa, nifikie wafungwa. Hey! Wewe sio mfungwa na hapo unafanya nini? Halo, nikaingia ndani, nikabadilisha hukumu. Nikamwambia Bwana, hiyo hukumu ninaichange. Pamoja na kwamba marufuku imepigwa, nitakaa miezi 6, lakini nimebadilisha hukumu hiyo. Nikahubiri wanaume 300 wakaokoka ndani ya gereza. Nikahubiri watu wakapona. Sasa maaskari wakija kunipatia kazi, nasema power, watu wanaanguka chini, pa askari wanakimbia pembeni. Askari sasa wakaniogopa. Na askari mmoja alikuwa pale akaniambia, sasa wewe hautakula chakula ya gereza tena, wewe utakuwa unakula wali na nyama ndani ya gerezani. Nikakula wali na nyama, naletewa mchele, naletewa nyama, naletewa mpaka nyama ya nguruwe ndani ya gerezani, naletewa uji, naletewa maziwa ndani ya gerezani, chakula cha maaskari. Usisese wewe, nikisema power, wote chini. Maaskari wakaenda kwa mkuu wa gereza, wakamwambia, huyo uliomleta gerezani amezuia kazi ya gereza isiendelee, usipomtoa gereza linakuwa kanisa. Hey! Hey! Ilikuwa siku ya 5 ndani ya gereza. Gereza limebadilika, limekuwa kanisa. Mkuu wa gereza saa 7 mchana akasema, nenda mumlete huyo jamaa aliyesimamisha kazi ya gereza. Nikaitwa saa 7. Nilipoitwa nikaambiwa nenda uvae nguo zako. Nikavaa suti. Wafungwa wakaniambia unabadilishiwa gereza ili hapa umeharibu, unapelekwa gereza lingine. Nikavaa suti, nikashika Biblia, nikaenda kwa mkuu wa gereza. Akamuuliza, wewe ndio Peter Nyaga? Nikamwambia ndio mimi. Wewe ndio umesimamisha kazi ya gereza? Nikamwambia sio mimi, ni Yesu aliye ndani yangu, kwa sababu huku niliingia sina hatia. Mkuu wa gereza, yule mkuu wa gereza akaniambia, toka nje, kahubiri huko nje.
Amen.
Niachie wafungwa wangu. Kaniambia niachie wafungwa wangu, nenda huko nje kahubiri watu wasije ndani, ila wao walio ndani ni wangu. Saa 7 mchana nikatoka ndani ya gereza mzima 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 mzima.
Amen.
Maadui zangu wakasikia nimetoka ndani ya gereza, wote wakakimbia.
Amen.
Mpaka leo kesi ikafa, kesi ikaisha. Kwa mkuu wa mkoa, kwa gavana nilifagia siku 2. Gavana akasema, we, mimi sitaki kupigwa kiboko na Mungu, usije tena. Magazeti yote Tanzania ikaandika, mhubiri Peter Nyaga atoka gerezani kimiujiza miujiza, atoka bila kunyolewa. Kanisa likajaa. Marufuku za mashetani zinaondolewa na mtu wa imani. Hata ukisuiriwa usikubali kusuiriwa. Hata wakikuzuia usiwe na pesa, endelea kutafuta pesa tu, endelea kufanya kazi tu, endelea kuimba tu, endelea kuomba tu.
Mungu wangu atakusaidia.